Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wabaad. Maoni yako kuhusu tukio la juzi kushikwa wale vijana katika maeneo ya klabu wakifanya uharibifu na wakitumia muhadarati, labda utatuambia nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusema kweli, hili ni jambo la maana sana lililofanyika, kushikwa watu wanaokwenda kuvuta mashisha pale, ikiwa ime NACADA wanasema kwamba ni katika drug au ni hiyo alcohol kama wanavyoita wao. Sawa, sisi twapinga sana uchafu wowote kama huo. Si hatutaki vijana zetu wapotee kwenye madragi na kwenye mihadarati kama hiyo. Lakini kitu ambacho kwamba mimi nataka kuzungumza, naiambia NACADA tuangalie msingi wa uharibifu kwanza. Nini kinasababisha mpaka mtu apate hamu ya kwenda kutafuta shisha liko wapi? Kwa hivyo ndio kuna kitu ambacho kwamba si kila mtu anakwenda kuvuta shisha. Ni wachache ambao mtu atakwenda avute shisha peke yake, lakini majority wanaokwenda kuvuta shisha ni walaji wa miraa, ni walaji wa mongokaa. Wakisha kula mongokaa, wakisha kula miraa, inawajia kwenye zitwa zao, lazima wapate shisha, wavute shisha. Na wakimaliza shisha wengine, mtanisamehe, ndivyo yalivyo ndugu zanguni na vijana zangu, wataka bangi. Akimaliza hapo koo imemkauka, ataka kuburudisha, lazima apate kinywaji, na kinywaji ni bia au ni brandi au ni whisky, yani ataka ulevi kunywa namna hiyo. Kwa hivyo asili tuiandame ile asili ya tatizo liko wapi? Asili ya tatizo mimi nasema ni miraa. Miraa ndio ummul maasi. Maana yake kwa Kiswahili nasema miraa ndio mama wa maasi yote. Maasi yote yanasababishwa na miraa. Wewe ukisha kula miraa, akili yako inakuwa sampuli nyingine, inakupeleka katika mambo yasiyofaa kabisa. Ulaji wa miraa unasababisha hasara kwanza ya matumizi ya kipesa. Leo kilo ya miraa, hiyo miraa ambayo ijulikanao ndio miraa ya sawasawa ya kula watu wa kisawasawa, kilo kwa uchache ni shilingi 8,000. Shilingi 8,000. Kweli wewe nyumbani kwako ndugu yangu waweza kutumia shilingi 8,000 kwa siku kweli? Na kuna watu wanakula miraa siku zote eh? Shilingi 8,000, 9,000, 7,000, 5,000, mtu 4,000 anatoa kwenda kununua miraa. Kweli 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 kweli, unaona ni sawa sawa eh? Kisha baa zake ni kubwa sana, ndio kasema ni ummul maasi, ndio mama wa matatizo yote. Baada ya hasara ya kipesa, mtu akimaliza hapo sasa ndio anatafuta shisha liko wapi? Sasa nashangaa NACADA kufunga shisha na kuruhusu miraa. Kinyume, shisha haina madhara kama miraa. Mimi nasema funga miraa, wata shisha, utaona 50% ya wavutaji shisha watapungua ikiwa hakuna miraa. Hawatakwenda kuvuta shisha. Watakao kwenda ni wachache sana, ni wale ambao wavuta shisha hata bila ya kula miraa. Lakini hivi sasa miraa ndio inayosababisha ulevi, ndio inasababisha matatizo, ndio inasababisha mpaka ukora. Wengine ni maskini za Mungu watakula. Maana miraa, kuna miraa ya ghali, kisha tumewekewa tena ya wale maskini kama sisi. Tumewekewa mongokaa mpaka shilingi 50 wewe waweza kununua mongokaa ukala. Shilingi 100, shilingi 50, shilingi 60. Unaona maana yake hii inasababisha kila mtu maana yake aende ale mongokaa. Hakuna cha tajiri, hakuna cha maskini. Hii ni vitu ambazo kwamba sisi twakataa na twazipinga. Ikiwa utakwenda kuziwia shisha, watu wasivute shisha, huku na wata miraa, watu wanakula miraa, sasa umepotea NACADA wewe hapo. Hujakwenda sawa sawa. Ya wata vitu vyote viendelee kama kawaida, ya funga zitu zote, ndio inavyotakiwa. Madhara mamoja maana yake leo kwamba miraa imethubutu ulimwenguni kuwa ni drug. Mimi nitakwambia hivi, miraa ilikuwa ikisafirishwa ikipelekwa Ulaya. Kule Ulaya kuna wataalam, imepelekwa kwenye laboratory zao, wamekwenda kuipima wakapata kwamba miraa ni drug. Wakafunga wakaband.
Hakuna ruhusa leo miraa kuingia Europa. Ilikuwa miraa ikaenda London, miraa ikaenda Fransa, miraa ikaenda Ujerumani, biashara kubwa ilikuwa kabisa. Miraa ikaenda Italia. Sasa hakuna miraa inaruhusiwa kwenda Europa. Kwa nini? Wamegundua katika kupima kwao kwamba hii ni drug. Sasa je, sisi hatukubaliani na elimu zao wale kwamba hii ni drug? Na ikiwa tumeweza kuthibitishiwa na dola kubwa kama hizo, wataalamu kuliko sisi, kwamba hii ni drug, mbona tuiruhusu kuendelea watu wa drug hii itumike tu? Kama jana nimeona, jana sijui ni juzi, nimeona video mheshimiwa governor ametoa amri vile vijioski oski vilioko karibu ya maskuli ziondolewe, kwa sababu kuna watu wamekwenda kuweka ziduka duka zao karibu ya maskuli kuwauzia vijana zifuko za miraa. Ile shilingi 50 kijana anapoa nyumbani kwao anunue chakula au anunue sandwich au anunue kitu gani, tayari jamaa wapekee zifuko za miraa pale. Kwa hivyo namuunga mkono governor tena na kuhimiza mheshimiwa governor wetu, si kuondosha hizo zioski kwenye maskuli, iondoshwe miraa kote ndani ya kaunti ya Mombasa, na kuomba upitishe kwenye bunge, uwaitishe ma MCA wapige marufuku ungiaji wa miraa ndani ya kaunti ya Mombasa, na wengine huko watajitetea kivyao. Miraa ni sumu, miraa ni mbaya kabisa kwa yoyote tena. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu, tunakuomba governor, mshirikiane na serikali kuu, piga marufuku kitu hiki, ndio kitapunguza hono uharibifu mwingi ulioko hapa. Vijana sijui zipanga, watu wanapigwa mapanga, watu wananyang'anywa simu, watakwenda kununua mongoka. Hiyo yote inasababisha ukora, watoto wetu wanakuwa wakora, watoto wetu wanakataa kwenda kusoma kwa sababu ya kwenda kula mongoka na kula miraa. Kwa hivyo tunamwambia, tunaiomba serikali kuu, tunaiomba serikali ya kaunti, piga marufuku miraa, ndio kutapijika marufuku shisha, ndio kutapijika marufuku bangi, ndio kutapijika na hilo tembo lifungwe. Kwa nini kuweko viwanda vya kutengenezwa tembo? We Rais wa Jamhuri ya Kenya, mheshimiwa wangu, wewe ni mtu wa Mungu, wewe hulewi, wewe huvuti hata sigara. Toa amri yako, funga ma night club na mabaa yote haya. Kisha nawaambia wale wale Neema, kuna Neema ukawa na harusi, wewe wataka kupiga kigoma, waambiwa mpaka upate amri au ruhusa kutoka kwa Neema. Lakini leo ukienda stadium pale, night club ziko nje, midundro iko barabarani, watu wanakunywa pombe na midundro. Je, Neema mbona inaruhusu mambo kama yale? Hapa Splendid Hotel kwenye pavement kumewekwa watu wako nje na mameza na matembo yananwewa na midundo inapigwa pale na makelele. Casablanca watu wanalewa wanapiga makelele night club. Night club tukifahamu sisi hapa zilikuwa ziko ndani, milango inafungwa, sauti iliyoko ndani ya night club haitoki nje. Leo night club ziko barabarani. Leo ukienda Bamburi, barabara mzima ile ya Bamburi Cement yote kule ni night club, watu wanapiga midundo barabarani. Wapi Neema? We Neema, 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 unaangalia mimi tu nikifanya harusi. Ukienda Mtwapa leo kuna night club asipungui 100 na fujo usiku kucha zinapiga midundo. Kwa hivyo kama ni kweli tutaka kuitwahirisha hii miji yetu na kuondosha watu wakwambia matumizi yamekuwa magumu, hali imekuwa ngumu, urongo. Kama hali ni ngumu, msile miraa. Usitoe shilingi 5,000, 6,000, 7,000 wenda kula miraa. Kisha usema hali ni ngumu. Hata hiyo shilingi 50 wewe kijana unakwenda kuchukua kununua miraa, kwa nini unataka kununua mkate ukala nyumbani? Kwa hivyo tunaiomba serikali, drug ni drug. Ikiwa miraa, ikiwa ni bangi, ikiwa ni shisha, ikiwa ni bia, hizi zote hazifai, najisi, twaomba ziondoke. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.